Mataifa, shirikisho la kandanda la nchini Morocco limetangaza nia ya kugombea nafasi ya kuandaa michuano ya kombe la dunia kwa mwaka 2026. Shirikisho hilo limewasilisha ombi hilo mbele ya baraza la shirikisho la mpira wa miguu ulimwenguni FIFA Ijumaa hii, ikiwa ni siku ya mwisho kwa taifa lolote lenye nia ya kugombea. Morocco sasa inaungana na mataifa mengine matatu yalikwisha wasilisha maombi katika siku ya kwanza mwezi Aprili mwaka huu ambao ni Marekani, Mexico na Canada. Kuna habari zimezagaa kumuhusu nyota kimataifa wa Brazil Philippe Coutinho za kwamba amewasilisha waraka wa maombi kwa klabu yake ya sasa Liverpool akiomba imuuze kwa klabu ya Barcelona ambayo inaonekana kufuatia pengo katika kikosi chake. Habari hizo zilizofikishwa kwenye vyombo vya habari nchini Uingereza vinakinzana na uamuzi wa klabu hiyo iliyogoma kumuuza nyota huyo licha ya Barcelona kutoa ofa ya zaidi ya pauni milioni 100 mpaka sasa. Na hatimaye imeelezwa kwa Arsenal imempa ofa ya mkataba mpya nyota wake raia wa Chile Alex Sanchez ili kumfanya abakie katika klabu hiyo kwa misimu mingine zaidi. Katika ofa hiyo nyongeza mshahara ambao utafikia paundi 300,000 kwa wiki, jambo litakalomfanya kuwa mchezaji anayelipwa zaidi katika ligi kuu ya nchini Uingereza. Pamoja na hayo yote, kocha mkuu wa klabu hiyo Arsenal Wenger amesema hana uhakika kama jambo hilo litamshawishi nyota huyo kubaki Emirates.